Wasikilizaji wetu wapendwa, karibu katika taarifa zetu za habari. Tunawaletea habari muhimu kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako Ministère de l'Enseignement Supérieur, Universitaire, de la Recherche Scientifique et des Innovations imekataa vikali uteuzi uliofanywa na waasi wa M23 katika baadhi ya taasisi za elimu ya juu na vyuo vikuu vya umma mjini Goma pamoja na Bukavu. Kinshasa imesema kundi lenye silaha halina mamlaka ya kuteua viongozi katika taasisi za umma za Kongo na imeonya kwamba uteuzi huo hauna nguvu za kisheria. Hii ni Kivu News Info ambayo inakutayarishia taarifa hizi za habari, na mimi ni Leta Pepele ambaye nakuletea taarifa hizi. Na sasa twende kwenye maelezo ya habari zaidi. Tuanze taarifa zetu za habari tukiwa ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako Ministere ya Enseignement imeweza kukataa vikali kwa kile ambacho waasi wa M23 huko Bukavu pamoja na Goma waliweza kukifanya kwa kuweza kuteua viongozi wa vyuo vikuu. Ministère de l'Enseignement Supérieur, Universitaire, de la Recherche Scientifique et Innovation imekataa vikali uteuzi wa viongozi uliofanywa na AFC M23 katika baadhi ya taasisi za elimu za juu na vyuo vikuu vya umma vilivyoko katika mji wa Goma mkoani Kivu Kaskazini na mji wa Bukavu mkoani Kivu Kusini. Katika taarifa iliyotolewa Jumatatu tarehe 10 Agosti mwaka 2006, ni kusema hapo jana, Ministeri ya Enseignement Supérieur, Université na Recherche Scientifique pamoja na Innovation ambayo inajulikana kama ASU na RSI imeweza kusema hatua hiyo haina msingi wowote wa kisheria. Kwa mujibu wa wizara hiyo, ukweli ni kwamba sehemu fulani ya eneo la taifa inakaliwa kwa muda na kundi lenye silaha haumupi kundi hilo mamlaka ya kuwa na mamlaka ya kutawala au kufanya uteuzi katika taasisi za umma za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ministeri hiyo imeweza kueleza kwamba uteuzi huo ulitangazwa Ijumaa tarehe 7 Agosti mwaka huu 2026 na mamlaka za M23 zinazodhibiti maeneo ya Goma pamoja na Bukavu. Kisha Kinshasa imeweza kueleza kuwa hatua hiyo ni uingiliaji mkubwa na usiokubalika kabisa katika uendeshaji wa taasisi za umma ambazo ziko chini ya mamlaka ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Miongoni mwa taasisi zilizohusika na uteuzi huo ni Institut Supérieur de Commerce de Goma ambayo inajulikana kuwa kama ISS Goma na pia Institut Supérieur Technique et Médical de Goma ambayo inajulikana kama ISTM Goma pamoja na Institut Supérieur de Développement Rural de Bukavu ambayo inajulikana kama ISDR Bukavu. Pia zimetajwa Institut Supérieur de Technique de Bukavu ambayo ni ISTM Bukavu na Institut Supérieur Pédagogique de Goma ambayo inajulikana kama ISP Goma na Université Officielle de Bukavu ambayo tunajua kama IOB, pamoja na taasisi nyingine za elimu za juu katika eneo hizo ziliweza kutajwa kuwa zilifanyiwa marekebisho na waasi hao ambao wanadhibiti eneo ambazo university hizo zinapatikana. Kwa mujibu wa Ministere ya Enseignement, uteuzi huo hauna thamani yoyote ya kisheria na hauwezi kuleta hatari katika utawala wa umma wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kutokana na hali hiyo, serikali imewahakikishia wanafunzi, walimu, watafiti pamoja na wafanyakazi wa vyuo hivyo vikubwa kwamba kamati za usimamizi zilizowekwa kihalali bado zinaendelea kuwa madarakani. Kamati hizo kwa mujibu wa serikali zinaendelea kuwa na mamlaka yao yote ya kiutawala na kitaalamu. Ministeri ya Enseignement imeweza pia kusisitiza kwamba ni mamlaka halali za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pekee ndizo zina uwezo wa kuteua au kuondoa viongozi wa taasisi za umma za elimu ya juu na vyuo vikuu. Wizara hiyo pia imetoa onyo kwa mtu yeyote ambaye amejaribu kutekeleza uteuzi huo au kujitambulisha kama kiongozi kutokana na maamuzi hayo. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, mtu yeyote atakayejihusisha na utekelezaji wa uteuzi huo unaoitwa haramu au kujipatia mamlaka kutoka kwa uteuzi huo anaweza kukabiliwa na adhabu kali zinazotolewa na sheria. Onyo hiyo inawahusu viongozi wa kiutawala pamoja na mtu mwingine yeyote ambaye anaweza kushiriki katika utekelezaji wa uamuzi huo. Wakati huo huo, ministeri imesema kuwa serikali inaendelea kujitolea kulinda haki na maslahi ya wanafunzi, walimu, watafiti pamoja na wafanyakazi wote wa kitaalamu na kisayansi walioathiriwa na hali ya ukosefu wa usalama katika mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Serikali imesema pia inaendelea na juhudi za kuhakikisha shughuli za kitaalamu zinaendelea na taasisi za elimu ya juu za umma zinaendelea kufanya kazi katika maeneo yaliyoathiriwa na hali ya usalama. Mzozo huo wa kiutawala kati ya Kinshasa na M23 kuhusu usimamizi wa vyuo vikuu si jambo jipya. Mwezi wa Mei mwaka huu, M23 ilikuwa imeagiza taasisi za elimu ya juu katika maeneo inayothibiti kuvunja uhusiano wa Ministeri ya Enseignement Superieur na Universitaire iliyoko Kinshasa. Katika hatua hiyo, harakati hiyo ilikuwa pia imemtaja mshauri wa gavana wa utawala wake kuwa na jukumu za kusimamia taasisi hizo za elimu. Wakati huo huo, utawala huo ulikuwa umehusisha ofisi ya ugavana katika ukusanyaji wa bidhaa ya fedha zinazohusiana na udhibiti wa masomo, jukumu ambalo kwa ukawaida liko chini ya utawala wa wizara ya Ministeri ya Enseignement ya Kinshasa. Kwa upande wa Kinshasa, msimamo unabaki kuwa kwamba taasisi za elimu za juu na vyuo vikuu vya umma ni huduma za umma zinazohusiana moja kwa moja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na mji wake mkuu wa Kinshasa. Kwa hiyo, kwa mujibu wa serikali ya Kongo, usimamizi wa taasisi hizo hauwezi kubadilishwa na mamlaka ambazo hazitambuliwi na serikali ya kitaifa. Kwa sasa Kinshasa inasisitiza kwamba viongozi waliowekwa kihalali na mamlaka za kitaifa ndio wanaotambuliwa kisheria, huku wakiendelea kuonya dhidi ya utekelezaji wa uteuzi uliofanywa na M23 katika taasisi za elimu ya juu huko Goma pia Bukavu. Tuelekee basi huko Beni ambako barabara ya kuunganisha Eringeti na Kainama yazidi kuharibika, hivyo wananchi waweze kutoa ombi wa barabara hiyo kuweza kurekebishwa haraka iwezekanavyo. Barabara ya Eringeti kuelekea Kainama yenye urefu wa takriban kilomita 45 katika eneo la Beni mkoani Kivu Kaskazini imeendelea kuharibika kwa kiwango kikubwa. Hali hiyo imefanya baadhi ya sehemu za barabara hiyo kuwa ngumu sana kuweza kupitika, jambo ambalo limeanza kuathiri usafiri wa watu, usafirishaji wa bidhaa kati ya Kivu Kaskazini na mkoa jirani wa Ituri. Kwa mujibu wa mashahidi na watumiaji wa barabara hiyo, hali ya barabara imekuwa mbaya zaidi katika kipindi cha hivi karibuni, hasa kufuatia na mvua kubwa zilizokuwa zikinyesha katika miezi iliyopita, hasa zaidi mwezi wa Julai. Barabara hiyo ambayo ni muhimu kwa wakaaji wa maeneo mbalimbali, kwa sasa ina sehemu nyingi zenye matope mazito pamoja na mashimo makubwa. Miongoni mwa maeneo yanayotajwa kuwa yameathirika zaidi ni Maisafi, Kamungu, Atonza, Manzatu, Balemba na Kakuka.
Katika sehemu hizo magari na pikipiki hukutana na changamoto kubwa wakati wa kusafiri. Watumiaji wa barabara hiyo wanasema kwamba wakati wa mvua baadhi ya sehemu hubadilika kuwa mabwawa ya matope, hali inayoweza kusababisha magari kukwama kwa muda mrefu. Malori yanayosafirisha bidhaa hasa mazao ya kilimo na mbao yamekuwa yakipata ugumu katika eneo hilo kuweza kufika eneo la Eringeti na Beni. Kwa upande wa waendeshaji pikipiki ambao ni miongoni mwa vyombo vikubwa vya usafiri katika eneo hilo, safari kuelekea Kainama pia imekuwa changamoto kubwa. Hali hii imeathiri kwa kiasi kikubwa usafiri na imeanza kusababisha kupungua kwa idadi ya magari na vyombo vingine vinavyotumia barabara hiyo. Kupungua kwa usafiri kuna hatari moja kwa moja kwa biashara katika maeneo yanayounganishwa na barabara ya Eringeti kuelekea Kainama. Wafanyabiashara na wasafirishaji wanasema kuwa ugumu wa kufikisha bidhaa sokoni inaweza kuongeza gharama za usafirishaji na kufanya shughuli za biashara kuwa ngumu zaidi. Bidhaa za kilimo kutoka eneo ya uzalishaji zinahitaji kufikishwa kwenye soko kwa wakati. Lakini kutokana na hali mbaya ya barabara hizo, baadhi ya gari yanatumia muda mrefu kufika yanakoelekea, huku mengine yakihatarisha kukwama njiani. Kwa wakaaji wa maeneo hayo, tatizo la barabara halihusu biashara pekee. Barabara ya Eringeti Kainama pia ni muhimu, ina umuhimu mkubwa katika upatikanaji wa huduma za afya. Inatumika katika kusafirisha wagonjwa kutoka maeneo mbalimbali kwenda katika vituo vya afya vya hospitali vilivyo Eringeti, Oicha na Beni. Katika hali ya dharura, muda unaotumika kumfikisha mgonjwa katika kituo cha afya unaweza kuwa jambo la muhimu sana, lakini hali mbaya ya barabara inaweza kuchelewesha safari za wagonjwa, hasa wale wanaohitaji huduma za haraka. Wananchi wanasema kwamba magari yanayobeba wagonjwa na pikipiki zinazotumika kwa ajili ya usafiri wa wagonjwa pia zinakabiliwa na changamoto zinazotokana na mashimo na matope ambayo yanapatikana kwenye barabara hilo. Kwa hiyo wakaaji wanaona ukarabati wa barabara hii kuwa ni jambo la lazima, si kwa ajili ya biashara pekee, bali pia kwa ajili ya kulinda maisha na kuboresha upatikanaji wa huduma muhimu. Mbali na masuala ya uchumi na afya, barabara ya Eringeti Kainama pia ina muhimu katika eneo la usalama. Eneo la Beni na maeneo jirani limekuwa likikabiliwa na mara kwa mara na mashambulizi yanayohusishwa na waasi wa ADF pamoja na shughuli za makundi mbalimbali yenye silaha. Katika mazingira kama hayo, barabara inayopatikana ni muhimu kwa ajili ya kurahisisha usafiri wa vikosi vya ulinzi na usalama. Hata hivyo, hali mbaya ya barabara inaweza kufanya uhamaji wa vikosi hivyo kuwa mgumu, hasa wakati wa dharura au pale ambapo kuna haja ya kupeleka msaada katika eneo iliyo katika hatari. Kwa mujibu wa vyanzo vya eneo hilo, kuboresha barabara kunaweza pia kusaidia katika kuimarisha usalama na kupunguza hali ya kutengwa kwa barabara kwa baadhi ya vijiji na maeneo ya vijiji. Barabara hiyo pia inaunganisha maeneo muhimu ya uzalishaji wa kilimo na kuwezesha biashara kati ya eneo la Beni katika Kivu Kaskazini na baadhi ya maeneo ya Ituri. Miongoni mwa maeneo yanayohusiana na njia hii ni upande wa Boga katika eneo la Irumu mkoani Ituri. Hivyo barabara ya Eringeti Kainama ina muhimu wa kimkakati kwa sababu inaunganisha maeneo yenye shughuli za kilimo, biashara na usafiri wa watu. Wakulima wanahitaji barabara nzuri ili waweze kusafirisha mazao yao kutoka maeneo ya uzalishaji hadi kwenye masoko. Wafanyabiashara nao wanahitaji njia salama na inayopitika ili waweze kupeleka bidhaa katika maeneo mbalimbali. Lakini endapo hali ya barabara inaendelea kuwa mbaya, wakaaji wanaogopa kwamba baadhi ya maeneo yanaweza kuanza kutengwa na sehemu nyingine za Kivu Kaskazini na Ituri. Hofu hiyo ndiyo inayowafanya wananchi, madereva waendesha pikipiki na wafanyabiashara kuendelea kutoa wito kwa mamlaka kuchukua hatua ya haraka ili kuweza kusuluhisha tatizo hilo. Wanataka kazi za ukarabati wa barabara hiyo zianze au kuendelea kwa haraka ili kurejesha usafiri wa kawaida. Hizo ni habari kutokea hapo katika eneo la Beni, katika barabara ambayo inaunganisha Eringeti kuelekea eneo la Kainama.
Mamlaka za afya katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zimewataka wakaaji wa jiji la Kinshasa kubaki watulivu na kuwa waangalifu kufuatia kuwasili kwa mashua iliyokuwa ikitoka katika mkoa wa Equateur. Wito huo umetolewa wakati ambapo mfumo maalum wa ufuatiliaji wa afya umewekwa katika eneo la Maluku ambalo ni sehemu ya kuingilia kwa mashua hiyo mjini Kinshasa. Mamlaka za afya zimesisitiza kwamba kwa sasa hakuna sababu ya wananchi kuingiwa na hofu wala kueneza taarifa ambazo hazijathibitishwa. Katika taarifa rasmi, katibu mkuu wa Wizara ya Afya ya Umma na Usafi, Daktari Bodi Ilonga Mboboko, pamoja na mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Kitaifa ya Afya ya Umma ambayo inajulikana kama INSP, Daktari Dieudonné Mwamba Kazadi, wamewaomba wananchi wa Kinshasa kufuata taarifa zilizotolewa na vyombo pia na vyambo na vyanzo vilivyo rasmi. Kwa mujibu wa mamlaka hizo, tangu siku 3 zilizopita, timu za wataalamu wa afya zimekuwa zikifanya kazi katika eneo la Maluku ambako mashua hiyo imewasilisha ama imeweza kuwasili. Operesheni hiyo inahusisha Wizara ya Afya, Taasisi ya Kitaifa ya Afya ya Umma, Sekretaria Kuu ya Afya, Idara ya Afya ya Mkoa pamoja na Mpango wa Kitaifa wa Usafi katika Mipaka ambao unajulikana kama PNHF. Timu hizo pia zinaungwa mkono na shirika la kimataifa la uhamiaji OIM pamoja na washirika wengine wa afya. Lengo kuu ni kuweza kuhakikisha kwamba abiria wote wanaofika Kinshasa wanapitia katika ukaguzi wa afya ili kugundua mapema dalili zozote zitakazoweza kuashiria ugonjwa wa kuambukiza. Mara tu wanapowasili, abiria wanaandikishwa na taarifa zao zinachukuliwa. Baada ya hapo, wanapimwa joto za mwili na kufanyiwa uchunguzi wa kina wa kitibabu. Katika operesheni hiyo, ufuatiliaji wa watu wane waliokuwa na homa waligunduliwa miongoni mwa abiria ambao walikuwa wanatokea eneo hizo za Equateur. Mamlaka za afya zimechukua sampuli kutoka kwa watu hao na sampuli hizo zimepelekwa katika maabara kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Hata hivyo, mamlaka zimeweka wazi jambo muhimu sana. Watu hao wane ni watu wanaoshukiwa kuwa na ugonjwa, lakini kwa sasa hawajathibitishwa kuwa na ugonjwa wa Ebola. Kwa hiyo wananchi wanatakiwa kutofautisha kati ya kesi inayoshukiwa na kesi iliyothibitishwa. Matokeo ya vipimo vya maabara ndiyo yatakayoonyesha iwapo kuna ugonjwa au la, na pia watawezesha wataalamu wa afya kuamua hatua zitakazofuata. Kwa sasa mamlaka hazijatangaza kuwepo kwa kesi iliyothibitishwa ya Ebola miongoni mwa abiria hao ambao walikuwa wanatokea eneo hizo za Equateur. Aidha, mamlaka za afya zimefanya ufafanuzi kuhusu chanzo cha mashua hiyo. Kulingana na taarifa rasmi, mashua hiyo ilitoka katika mkoa wa Equateur na si kutoka Kisangani katika mkoa wa Tshopo kama ambavyo taarifa fulani zilikuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii. Mamlaka zimesema kwamba mpaka sasa hakuna uhusiano wa epidemiolojia uliothibitishwa wakati wa tukio hilo na mji wa Kisangani au mkoa wa Tshopo. Kwa hiyo wananchi wameombwa kutosambaza taarifa zinazoweza kuongeza hofu au kuchanganya jamii, hasa katika kipindi ambacho mamlaka zinaendelea kufanya uchunguzi ili kubaini hali ambayo inaendelea ndani ya mji. Wakati uchunguzi ukiendelea, abiria wote walikuwa ndani ya mashua hiyo wamewekwa chini ya uangalizi wanapopatiwa huduma na muhimu na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mamlaka zimesema kwamba abiria hao wamepata mahitaji muhimu bila ubaguzi. Miongoni mwa huduma hizo ni chakula ambacho kila abiria amepewa milo tatu kwa siku. Pia vyoo vya muda vimewekwa katika eneo hilo pamoja na mahitaji mengine muhimu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba abiria wanakuwa katika mazingira yanayofaa wakati wa kipindi hiki cha kuweza kufuatilia ikiwa ugonjwa wa Ebola uliweza kuja katika eneo hilo. Hatua hii ni sehemu ya maandalizi na mfumo wa kukabiliana na uwezekano wa Ebola nchini Kongo. Lengo ni kuhakikisha kwamba ikiwa kuna mtu mwenye dalili zinazoweza kuhusishwa na ugonjwa huo, wanatambuliwa mapema na wanafanyiwa vipimo na kuchukuliwa hatua zinazofaa bila kuchelewa. Kwa upande mwingine, hatua hizo pia zinalenga kuzuia uwezekano wa maambukizi kusambaa katika jamii, hasa katika jiji la Kinshasa ambalo lina idadi kubwa ya watu.
Mamlaka za afya zimeendelea kusisitiza kwamba wananchi hawapaswi kuingiwa na woga kutokana na kuwepo kwa watu wanaoshukiwa kuwa wana ugonjwa wa Ebola. Kwa sasa kinachofanyika ni ufuatiliaji wa kawaida wa afya na uchunguzi wa kina unaolenga kuhakikisha usalama wa wananchi. Wataalamu wanaendelea kuchambua sampuli zilizochukuliwa kutoka kwa watu hao wane wenye homa. Matokeo ya maabara yanatarajiwa kusaidia mamlaka kuu kujua hali halisi na kuchukua hatua kulingana na matokeo yatakayopatikana. Kwa hiyo wananchi wa Kinshasa, hasa wale walio karibu na maeneo ya Maluku, wametakiwa kuwa watulivu, lakini wakati huo huo kuendelea kuwa waangalifu. Wananchi pia wameombwa kutofuata taarifa zilizotoka kwenye mitandao ya kijamii au vyanzo visivyo rasmi, hasa zile zinazotangaza moja kwa moja kwamba kuna Ebola bila kuwa na uthibitisho wa mamlaka za afya. Mamlaka zimeeleza kwamba taarifa rasmi pekee ndizo zinapaswa kuaminika katika kipindi hichi ambacho hali inazidi kuwa tete na magonjwa yanazidi kuripotiwa siku baada ya siku. Hii ni kwa sababu taarifa zisizo sahihi zimeweza kusababisha hofu kubwa miongoni mwa wananchi, kuvuruga shughuli za kawaida na hata kusababisha ubaguzi dhidi ya watu ambao hawana ugonjwa wowote. Kwa sasa serikali kupitia Wizara ya Afya na washirika wake inaendelea kufuatilia hali ya abiria hao na mwenendo wao afya katika eneo la Maluku. Timu za afya zinaendelea na ufuatiliaji huku zikisubiri matokeo ya vipimo vya maabara. Kwa kifupi, mashua iliyofika Kinshasa inatoka katika mkoa wa Equateur na abiria wote wamefanyia uchunguzi wa kiafya. Watu wane waliokuwa na homa wamegunduliwa na sampuli zao zimechukuliwa kwa ajili ya vipimo, lakini sasa hakuna uthibitisho kama watu hao wana ugonjwa wa Ebola. Mamlaka zimeendelea kuwataka wananchi wa Kinshasa kuwa watulivu, kuwa waangalifu na kufuata maelekezo ya wataalamu wa afya. Wananchi wanashauriwa pia kuepuka kusambaza uvumi na kutoa taarifa ambazo hazijaweza kuthibitishwa. Endapo matokeo ya vipimo yatatolewa, mamlaka za afya ndizo zitakazowajulisha wananchi kuhusu hali halisi na hatua zitakazochukuliwa. Kwa sasa tahadhari zinaendelea na ufuatiliaji unaendelea na abiria wanaendelea kupata huduma muhimu chini ya usambazaji chini ya usimamizi wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hivyo basi ujumbe wa mamlaka za afya ni mmoja: tubaki watulivu, tuwe waangalifu na tuamini taarifa rasmi ambazo zinatoka kwenye vyanzo vyenye kuaminika. Hiyo ndiyo taarifa kuu ya hali ya afya katika eneo la Maluku kufuatia kuwasili kwa mashua kutoka mkoa wa Equateur. Endelea kufuatilia taarifa zetu kwa habari zaidi kuhusu Kinshasa na maeneo mengine ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.